Bana, hii ni East Africa TV ambayo nitazama, tupo na personal trainer Denzel. Kama unafuatia kwenye page yake ya Instagram unaona jinsi gani ambavyo ana train watu maarufu na hata viongozi. Kwa kifupi tu anamtrain Alikiba, Ommy Dimpoz, kuna muda pia wachezaji mpira kina Abdi Banda pale walikuwa wanaenda, Ray msanii wa filamu, umeona bana, na mke wake Chuchu Hans, na rais mstaafu ya awamu ya 4 namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na mke wake mama yetu Salma Kikwete. Wote hawa wanawafanyisha mazoezi. So ametoka pale Bongo na mimi kupitia digital ya East Africa TV naweza kawa na machache ya kushare nasi. Mzee wangu vipi kwanza?
Poa kabisa bro.
Kama kaa uko vizuri?
Kama kaa. Mungu ni mwema sana sana sana.
Long time mzee. Naona harakati bado zinaendelea.
Yeah.
Moja kitu kipa nataka nifahamu kutoka kwako kuhusu wewe unavyosocialize na watu maarufu, mastaa na viongozi kwenye kazi yako. Huwa iko vipi ukiwa unafanya kazi na una train watu kama wale?
Always mimi napenda kusema kwamba kujitambua, kuijua kazi yako, heshima, nidhamu, unyenyekevu, ukarimu ndo nguzo pekee ya kuweza kuishi na kila mtu, sio tu kwenye kazi yako bali hata kwenye maisha ya kawaida ambayo yamekuzunguka. Hizo ndo silaha zangu ambazo mimi naishi nazo kwenye maisha yangu siku zote ya kazi na maisha ya kawaida. Yeah.
Kujitambua, hapo rudi hapo point sana.
Kujitambua, ukarimu, ucheshi, nidhamu, upendo, jitihada, kuitambua kazi yako, kujitambua na wewe pia ndo nguzo pekee ambazo zitaweza kukufanya wewe ukaishi vyema, sio tu kwenye ukuaji wa kazi yako, bali hata kwenye maisha yako ya kawaida. Yeah.
Naambiwa schedule yako iko busy sana kiasi kwamba kama unamhitaji mtu mpya uje umfanyishe mazoezi itabidi asubiri mpaka mwezi wa 3 mpaka wa 4 ili apate nafasi ya kumtrain. Iko vipi? Mbona una schedule ndefu sana?
Yeah, ratiba yangu ni ngumu kwa sababu nina client wengi ambao wananitizama, nina wagonjwa, nina watu wazima pia ambao wananiangalia. Kwa hiyo mwanafunzi akitaka aingie sasa hivi kwenye ratiba, nikiwa niko busy, ikitokea niko busy, kwa mwanafunzi analipa ada, anasubiri mpaka muda ambao pengine mwanafunzi mwingine atatoka, atuendelea na ratiba na mimi. Kwa atakapotoka mwanafunzi mwingine akienda kwenye majukumu yake, basi mwanafunzi mwingine anapata kuingia.
Uko busy.
Niko ratiba yangu imenishika kidogo kwenye kazi ya sababu nasaidia wagonjwa, watu tofauti tofauti.
Noma sana, noma sana. Naona kama yule mzee mmoja kama alikuwa paralyzed. Unaona sasa hivi yuko strong.
Yes, anafanya sana mazoezi, anajitahidi, anajituma sana.
Yes.
Yeah.
Comment moja ambayo nilipitia kwenye peji zako unazoposti kuhusu mazoezi unamfanyisha Alikiba, mshikaji mmoja alicomment akasema ipo siku wewe Alikiba mtakuja mtapigana kwa utani, lakini kutokana na mazoezi yenu mnakuwa pale serious bwana Alikiba bwana 1 2 3. Inakupa ugumu gani sometimes labda kumfokea mtu kama Alikiba ukiwa kwenye mazoezi una maintain kwa sababu ndo ile zone yako wewe?
Kitu cha kwanza mimi kwenye kazi yangu huwa hakuna boss wala hakuna mteja. Mimi kwangu napokea wanafunzi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuja kwangu hata akiwa na umri mkubwa, mimi kwangu namuona amekuja darasani, anakuja kwa mwalimu, yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo nina uhuru wa kumwambia kitu chochote kile. Na huwa nawaandaa mapema kama binadamu, nawaambia kabisa, jamani, kuna wakati naghafirika, naweza nikakutumia lugha mbaya, nikatukana, nikaongea kwa ukali. Kwa hiyo naomba nivumilie, jua kwamba ndio sehemu ya majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo nikiongea vibaya, chukulia kama mwanafunzi, mimi mwalimu, usikasirike. Kwa hiyo kuna muda huwa nakasirika mwanafunzi akiwa atekelezi vile ambavyo nakuwa namfundisha. Kwa hiyo nakasirika, nafoka. Hivyo kwa mwisho wa siku wananielewa kwa sababu nilishawaandaa mapema na mazoezi yanaendelea.
Ni wazi bwana Denzel kwamba mazoezi yanaweza kumsaidia mwanaume kurudisha zile nguvu zake za kiume. Inasemekana hivyo. Sababu wewe ni mzoefu, unafanyisha watu mazoezi, una experience kubwa, exposure kuhusiana na hilo. Unaweza kutuweka sawa kwamba inaweza kusaidia kurudisha nguvu za kiume?
Mazoezi ni dawa dunia nzima, sio tu kurudisha nguvu za kiume, lakini mazoezi ni dawa katika vitu vingi sana kwenye mwili wako. Kurudisha nguvu za kiume ni kwa asilimia kubwa sana, lakini vile vile mazoezi hayo hayo yanakuchangia kukuondosha msongo wa mawazo kwenye maisha yako. Lakini vile vile mazoezi yanakusaidia kukupa creative thinking kwenye maisha yako. Wakati mwingine nguvu za kiume mwanaume zinakuwa zinapungua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Hivyo ukipata muda kuingia gym kufanya mazoezi, msongo wa mawazo ukapungua, kuwa na nguvu za kiume sisi tunarudi nazo kama kawaida. Kwa mazoezi ni tiba kubwa sana kwenye maisha yetu sisi. Yeah.
Hujaniweka sawa bado. Yaani yanaweza kurudisha nguvu za kiume ya mazoezi.
Yeah, yanarudisha. Kuona juu nguvu za kiume mtu mwingine zinamwisha kwa sababu gani? Msongo wa mawazo ndio mtu mwingine anakufanya kwamba nguvu za kiume kakangu zikapotea. Lakini msongo wa mawazo utaumaliza vipi na kurudisha nguvu za kiume? Karibu kwenye mazoezi. Fanya mazoezi, hususan mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya cardio. Ni mazoezi mama ambaye atakufanya wewe uwe fit kwenye mwili wako mzima. Yeah.
Harmonize anasema usimruhusu mwanamke wako kwenda gym peke yake, anaweza kukutana na watu wengine gym wakamshawishi, au anaweza akazama kwenye mahusiano na huyo trainer wake. Kwa kumprove wrong Harmonize kuhusiana na hili, ningependa kusikia comment yako kuhusiana na hizi taarifa zinazosemekana bwana, watu wa gym wanachukua chukua sana wanawake za watu na madem za watu.
Yule ni msanii wa muziki. By the way, mimi ni fani wake. Mimi ni shabiki wake. Yule ni mdogo wangu, nafikiri nimemzidi mwaka mmoja au miaka miwili. Kwa hiyo yeye mfanya biashara, ile ni biashara yake. Kwa hiyo anaweza akaimba chochote kile, kwa sababu sio yeye tu, mbona watu wengine pia wameimba mpaka wafanya biashara. Kwa hiyo ile ni biashara yake. Kwa hiyo alichokiimba yeye inategemea yani yeye amelenga nini kwenye kazi yake. Kwa hiyo huwezi kumhukumu, huwezi kumsema kwa vibaya, kwa sababu yeye ni msanii wa muziki. Ameona kama nyimbo hii ita hit kwenye biashara yake, basi anatoa. Kwa hiyo ameamua kuimba hivyo, ameimba yeye, lakini na sisi pia tunapenda. Mimi nyimbo yenyewe naisikiliza masaa 24 kwa sababu ni nzuri, naipenda, na mimi ni mtu ambaye namsupport sana. Namsupport sana sana sana, nampenda, naimba vizuri. Mimi ni fan wake pia. Taarifa kama hizi ni taarifa za kawaida tu, kwa sababu sio tu kwa trainers, lakini vile vile hata kuna maofisi yote, kuna mabenki, kuna watu wameoa, kuna wanawake wameolewa, lakini wanatembea wao kwa wao pia wafanyakazi. Je, hao ni trainers? Sio trainers. Kwenye maofisi yenu humu humu ambapo mnafanya kazi, kuna mabosi wanawake wakati mwingine, lakini wanatembea na wanaume wengine nyumbani, wana familia. Sasa je, hao ni gym trainers? Ndio maana nimesema yeye pia alivyoimba, ameimba kwa gym trainers, kesho atakuja kuimba, msanii mwingine ataimba kwa watu wengine wa maofisini. Kwa hiyo ni biashara tu, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo sio kama gym trainers ndio wanakuwa wanatembea na wake za watu, hapana. Hiyo ni yeye ameamua kuimba katika design hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Atakayeamua kuchukulia hivyo, huyo sio mfanya mazoezi huyo. Na wala sio mtu wa mazoezi kwa kifupi. Lakini watu wa mazoezi ambaye anakuja kwenye mazoezi anajitambua, anajua nini kafuata kwenye mazoezi, hawezi kuyumbishwa na gym trainer hata siku moja. Au mwanaume wote wa gym ambaye anajua mimi nina familia yangu, nimestiki na familia yangu. Huwezi kukubali mwanaume mwingine akakutongoza wewe ukaingia kwenye mahusiano wakati tayari una mahusiano na watu wengine. Na mimi pia tu nitoe rai kwa dada zangu ambao kama watakuwa wanafanya hivyo, sijui, msikubali yani kuharibu nyumba zenu, kuharibu mahusiano yenu kwa sababu ya mtu tu yoyote, sio trainer au mtu tu mwingine ambaye umekutana naye gym akakulaghai ukaharibu nyumba yako, ukavunja mahusiano yako kwa sababu ya starehe za muda mfupi. Yeah.
La mwisho, my brother, asilimia kubwa ya wanaume wanaoenda gym wanaenda kwa ajili ya kuwashawishi wanawake, kuwapenda zaidi, yani kutafuta muonekano wa wanawake. Kuna clip moja unaga Charlie Arusha anasema si unaenda gym kwa ajili ya wanawake tu. Ni kweli kwamba wanaume wanakuja gym kwa ajili ya wanawake kupata ule muonekano kwa ajili ya kuvutia wanawake zaidi?
Hizo ni content tu. Ukiona mtu ameongea hizo ni content za biashara yake iende. You understand? Kuna wanawake wengine hawapendi hata mijitu iliyojaza jaza. Hawaipendi, wanapenda wanaume ambao wana miili midogo. Yaani hivyo vitu ni fikra, lakini watu wanakwenda gym. Gym kama unavyojua mazoezi yana faida nyingi sana. Mtu anakwenda kutoa stress, anakwenda kutengeneza muonekano mzuri. Mazoezi yanakusaidia ku attain confidence, mazoezi yanakupa appetite, mazoezi yanakupa pumziko. You understand? Hiyo ndio lifestyle yake, kujitoa kwenye msongo wa mawazo. Kwa hizo sifa zingine ambazo mtu mwingine zinamkuta, hizo ni content za kwenye biashara. Kwa hiyo hata watu wasizitilie maanani. Mimi niwaombe na nizidi kutoa rai, watu wasitilie maanani. Kuna wanawake ambao hawapendi kabisa watu wanyanyua vyuma, wanapenda watu wa kawaida kabisa. Kuna wanawake wanapenda watu wenye vitambi. So gym tuna sio kama watu wenye miili mikubwa ndio wanapendwa, watu hawapendi. Kwanza watu wengine wana sifa mbaya kwenye hayo hayo mazoezi. Wanaofanya mazoezi pengine wanaambiwa bwana hawako fiti sana. Kwa hiyo sio wote wanakuwa. Kwa hiyo hata kina dada sidhani hata kama sasa hivi kina dada wanapenda vitu hivyo. Yaani sidhani. Wanawake pia wanakwenda mazoezi kuweka tu miili yao sawa, na wanaume kuweka miili yao sawa, kujenga afya nzuri. Yes.
Thanks for your time.
Nashukuru sana brother.
Denzel Trainer amemaliza yote kwa point ya msingi. Mfuatilie kwenye page yake ya Instagram, aenda kama Denzel_trainer. Kuna details zote. Mimi mwenyewe mazoezi yake mengine nachukua kwenye page yake. Naona kama sasa hivi nimepungua pungua kidogo. Au unasemaje je, Reality? Yeah.